Tuache bwana, tuache ujinga. Tuache ujinga. Tuache ujinga. Na mimi narudia hivi. Na mimi narudia hivi.
Manyumba tunaishi ina shida yenu. Hospitali tunaenda ina shida yenu. Alafu mimi badala ya kukusaidia nitafute shilingi 500 nikupatie upiganishe na mwingine. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini niwape 2000 2000 nitawapea nyinyi wote. Unasikia? Ha? Lakini sio kukuja kutishana. Wewe unatisha nani? Nani yako na mimba hapa? Kuna mtu ako na mimba? Tulikubaliana tukasema hii kaunti tutafanya kazi kwa pamoja. Na tulisema MCA akiwa na kazi anatuita.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media. Ni matumaini yangu mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Siku ya hapo jana imekuwa ni siku yenye huzuni sana kwa maisha yake Oscar Sudi. Hii ni baada ya wananchi wa Soi constituency kumdhalilisha hadharani mbele ya umati. Oscar Sudi alipokuwa akiingia katika ukumbi ndiposa apate kuwahutubia wananchi wa pale Soi constituency, alionekana kupigwa vibaya sana na vijana ambao walikuwa na ghadhabu sana na mambo yake. Hii inasemekana kana kwamba vijana hao walikuwa wamelipwa kila mmoja shilingi 500 pesa taslimu ya hapa nchini Kenya, ndiposa wapate kumdhalilisha kiongozi huyo Oscar Sudi. Ikifahamika Oscar Sudi ni mmoja kati ya viongozi na wandani wake Rais William Samoei Ruto ambao wamekuwa wakipatwa na majanga katika kila kuchao wakipata kupatana na wananchi. Ikifahamika hapo majuzi pia Oscar Sudi alikuwa amepata kupigana vita na mmoja kati ya wakuu na wandani wake Raila Amolo Odinga ambaye anajulikana kama Nuru Okanga. Kama vile ninavyokujulisha hivi sasa, Nuru Okanga na Oscar Sudi sio marafiki tena, mbali vita vyao vimezidi kuescalate. Na pia ikikumbukwa Oscar Sudi ni mmoja kati ya wabunge wachache ambao wamekuwa wakiapa kumtetea William Samoei Ruto kwa udi na uvumba. Pia siku hii ya leo ikionekana pia Oscar Sudi alipigwa na wananchi, ambapo inasemekana ni vile walikuwa wamechoka na yeye, ndipo na sababu ni kuwa akiendeleza njama za kumwibia William Samoei Ruto kama walivyokuwa wakiahidi wale wananchi wa pale Soi constituency. Naomba upate kupitia video hii upate kuona hali jinsi ilivyokuwa.
Mjumbe wa Uasin Gishu na uko na kazi Kapseret, enda fanya, usiniombe ruhusa. Kama mimi ni mjumbe wa Uasin Gishu na niko na kazi ya kukuja hapa Soi, nitakuja, sitaomba mtu ruhusa. Tunakubaliana? Ya, kwa sababu tunataka tusaidia wananchi walitupigia kura bwana. Sasa inafika mahali unaanza kusema ati sijui nani alisalia nani. Sijui hiyo ni mambo gani jameni? Hiyo ni mambo gani jameni? Jameni, hiyo ni mambo gani hiyo? Tuambiane ukweli na tuache upuzi. Sisi wengine tulipita vitisho. Sisi wengine tuliweka suluhu kwa sababu tunataka ukweli na haki ifanyike. Sasa wewe unakuja unatusi gavana, unatusi ule, unapanga ule. Wacha niwaulize swali lingine wananchi. Na mnijibu kwanza, vijana wako hapa. MCA wa hapa amemaliza kazi yake? Mjumbe mimi nimefanya 12 years, nimemaliza kazi yangu. Huyu Dika amemaliza kazi yake. So what? Mbona unakuja unasomea mwingine? Wewe unakuwa prophet ya mwingine na hujafanya yako. Hii Uasin Gishu sio ya mtu. Tutatembea. So mbona gavana wamekuja hapa ni gavana 7. Tutaenda kwao, watakuja kwetu. Wataenda kwingine, tutaenda kwao. Lakini maneno ya kututisha na maneno ya ndogo ndogo hii tuache. Na imekasirika pale, nilikuwa nasikia sijui tulimane kwanza. Nimenyamaza nikaangalia, nikasema vizuri siku hizi nimekuwa mzee. Wacha tu nitulie. Unajua wewe kuwa kiongozi umechaguliwa, alafu unapiga kifua. Unanunulia vijana wetu pombe. Si utafute vijana hiyo. Hao vijana, nyamazeni nyinyi vijana. Hao vijana 100 umeenda kulia pombe. Ungekaisha hawa chini useme nyinyi vijana 100. Nataka ni empower vijana 5 kwa nyinyi 100. Wewe na wewe nunua pikipiki fanya hii, alafu next time nikuja tena ndio empower wengine. Lakini sio kuja kulia vijana wetu pombe. Wewe unafikiri pombe ni vitu mzuri? Nani amekwambia hata sisi hatukunywi pombe? Unafikiri pombe ni vitu mzuri? Kabla fucking kabisa, hiyo ni ujinga hiyo. Ujinga hiyo. Inawezekana. Na wacha.
Niwaambie, sisi tulitishwa na wengine zamani, tulitishwa, lakini maneno ya kutishwa hajitishika. Mimi nimekuja hapa, nimemobilize pesa kwa siku moja, niko na pesa ya watu.
Pia katika mazungumzo yake Oscar Sudi alikashifu vikali vitendo vya uhalifu hapa nchini Kenya, pia akipata kuwakemea wale goons waliokuwa wamelipwa ndipo wapate kumharibia mkutano aliyokuwa ameitwa. Pia wandani wa kisiasa na wapelelezi wakipata kusema vijana wale walikuwa wamelipwa ndipo wapate kumharibia jina Oscar Sudi katika constituency yake, pia kumharibia jina William Samoei Ruto, ndipo wananchi wapate kusema Oscar Sudi na mkubwa wake ambaye ni William Samoei Ruto wamekataliwa hadi nyumbani kwao Soi. Ikifahamika hivi majuzi kumekuwa na vita vikali dhidi ya abduction, ambapo pia Oscar Sudi alisema angepata kupewa nafasi ya kuwa mmoja kati ya viongozi au CS wa Interior Security, atapata kuwanyorosha wale Gen Z ambao walikuwa wakiendeleza zile maandamano za #EndAbduction. Sijui kama ulipata kupatana na video hiyo, na kwa mara ya kwanza naomba nikuonyeshe jinsi Oscar Sudi alivyokuwa akiongelea jambo lile la kupewa Ministry ya Interior Security ndiposa apate kuwanyorosha Gen Z. Tazama video hii.
Unajua rais, pia umenikosea kidogo. Ile siku nyingine ulitangaza waziri, nilikuwa nafikiri unasema Kipchumba Sudi. Kumbe ikakuwa Kipchumba Murkomen. Tena juzi nimesikia tena, nilikuwa nategea ukasema tena Kipchumba Murkomen. Sasa wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa manini itaisha. Kwa sababu lazima tu, hakuna inji inaongozwa na upuzi. Mjumbe wa Uasin Gishu na uko na kazi Kapseret, enda fanya, usiniombe ruhusa. Kama mimi ni mjumbe wa Uasin Gishu na niko na kazi ya kukuja hapa Soi, nitakuja, sitaomba mtu ruhusa. Tunakubaliana? Ya, kwa sababu tunataka tusaidia wananchi walitupigia kura bwana. Sasa inafika mahali unaanza kusema ati sijui nani alisalia nani. Sijui hiyo ni mambo gani jameni? Hiyo ni mambo gani jameni? Jameni, hiyo ni mambo gani hiyo? Tuambiane ukweli na tuache upuzi. Sisi wengine tulipita vitisho. Sisi wengine tuliweka suluhu kwa sababu tunataka ukweli na haki ifanyike. Sasa wewe unakuja unatusi gavana, unatusi ule, unapanga ule. Wacha niwaulize swali lingine wananchi. Na mnijibu kwanza, vijana wako hapa. MCA wa hapa amemaliza kazi yake? Mjumbe mimi nimefanya 12 years, nimemaliza kazi yangu. Huyu Dika amemaliza kazi yake. So what? Mbona unakuja unasomea mwingine? Wewe unakuwa prophet ya mwingine na hujafanya yako. Hii Uasin Gishu sio ya mtu. Tutatembea. So mbona gavana wamekuja hapa ni gavana 7. Tutaenda kwao, watakuja kwetu. Wataenda kwingine, tutaenda kwao. Lakini maneno ya kututisha na maneno ya ndogo ndogo hii tuache. Na imekasirika pale, nilikuwa nasikia sijui tulimane kwanza. Nimenyamaza nikaangalia, nikasema vizuri siku hizi nimekuwa mzee. Wacha tu nitulie. Unajua wewe sikuwa kiongozi umechaguliwa, alafu unapiga kifua. Unanunulia vijana wetu pombe. Si utafute vijana hiyo. Hao vijana, nyamazeni nyinyi vijana. Hao vijana 100 umeenda kulia pombe. Ungekaisha hawa chini useme nyinyi vijana 100. Nataka ni empower vijana 5 kwa nyinyi 100. Wewe na wewe nunua pikipiki fanya hii, alafu next time nikuja tena ndio empower wengine. Lakini sio kuja kulia vijana wetu pombe. Wewe unafikiri pombe ni vitu mzuri? Nani amekwambia hata sisi hatukunywi pombe? Unafikiri pombe ni vitu mzuri? Kabla le fucking kabisa, hiyo ni ujinga yenyewe. Ujinga hiyo. Inawezekana. Na wacha niwaambie. Sisi tulitishwa na wengine zamani, tulitishwa. Lakini maneno ya kutishwa hajitishika. Mimi nimekuja hapa, nimemobilize pesa kwa siku moja. Niko na pesa ya watu.